Utafiti wa kitaifa wa demografia na afya unaonyesha kuwa asilimia 11 pekee ya wanawake katika kaunti ya Narok wamekamilisha elimu ya msingi. Ili kuwahimiza wazazi kusomesha binti zao, kamishna wa kaunti ndogo ya Narok Kusini Felix Kisalu ameanzisha mfumo wa capture.
We have given orders to our chiefs, assistant chiefs, village elders and nyumba kumi to storm in that home and capture cows, sheep, chicken and goats and sell and M-Pesa the principal mahali wewe unasoma.
Kisalu anasema hadi sasa amefanikiwa kupiga mnada mifugo ya zaidi ya wafugaji 40.
Tuna capture hiyo, we don't negotiate. So if mzee ako na more than 2 cows, ile pass mark ni ng'ombe ngapi? Kama ako na ng'ombe mbili and above na anasema sisomeshi mtoto yangu, msichana yangu, ati sina pesa, we are telling that old man you are rich enough.
Kulingana na Evelyn Nakola, mkurugenzi wa shirika la Light of Life, mila zilizokuwa kizuizi kwa wasichana kupata elimu zinazidi kubadilika na kuwawezesha wasichana wengi kufanya vizuri shuleni.
The girls who scored 411 marks, and we have another one who scored 406, and we have nearly 5 of them who scored over 400 marks.
Shirika hilo limevipongeza vyombo vya usalama Narok Kusini kwa vita dhidi ya ukeketaji na ndoa za mapema.
Since 2018 I have been in this organization and there is no day I've ever come home because of school fees, and it's through them, and I thank you so much and may God bless you.
Wakati huo huo, Kisalu anatoa wito kwa wananchi kushirikiana na polisi katika kuendeleza vita dhidi ya mila potovu. Muriel Adhiambo, Runinga ya K24.